Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara nchini, Exaud Kigahe, amewataka wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuchangamkia fursa ambayo iko mkoa wa Pwani, ambapo serikali ikiendelea kufuta na kupunguza baadhi ya ada na tozo na kuondoa kero mbalimbali.
Nitumie fursa hii kuendelea kuwahimiza wawekezaji wa ndani na nje kuchangamkia fursa hii ambayo ipo katika mkoa wa Pwani. Ndugu zangu wawekezaji wote, njoni mkoa wa Pwani ambapo kuna fursa mbalimbali ikiwemo ardhi ya kutosha ambayo inafaa kwa uwekezaji kama nilivyosema, ikiwa na miundombinu rafiki na wezeshi kuhakikisha uwekezaji wenu unakuwa na tija. Serikali imeamua kujenga uchumi wa viwanda ambao utakuwa mhimili mkuu wa maendeleo ya taifa letu pamoja na wananchi wake. Viwanda vilivyopo katika mkoa wa Pwani, ndugu zangu, vimedhihirisha kuwa vina uwezo wa kuzalisha bidhaa zilizo bora hata kuzidi zile zinazoagizwa au kuingizwa kutoka nje ya nchi. Hivyo nitoe wito na kuhamasisha taasisi zenye miradi mbalimbali na wananchi kuthamini kununua bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, zikiwemo zinazozalishwa katika viwanda vilivyopo katika mkoa wa Pwani. Tunaendelea kufuta na kupunguza baadhi ya ada na tozo, lakini kuondoa kero mbalimbali. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wadhamini wa wiki hii ya uwekezaji na biashara katika mkoa wa Pwani. Sinotan Industrial Park tunawapongeza sana.
Sinotan Industrial Park being the main sponsor for the third Pwani Investment Trade Fair. Actually, the 5-day Pwani Investment Trade Fair has been very successful. Sinotan Industrial Park has brought big attention to the public. Since day one, former President Jakaya Kikwete visited the Sinotan Industrial Park Pavilion, and also former President Jakaya Kikwete has made very good comments on Sinotan Industrial Park, and he has been very pleased that the progress has been made by Sinotan Industrial Park. Also, the CCM leader, Mr. Shaka, the Deputy Minister for Lands, Ridhwan Kikwete, visited the Sinotan Industrial Park Pavilion. The closing ceremony, the Deputy Minister for Investment, Industry and Trade, Honorable Kigahe, also visited the Sinotan Industrial Park Pavilion, and he also very impressed with the progress has been achieved so far. Sinotan Industrial Park is the big project in Tanzania. It's the first largest industrial park in East Africa. It's been conceived last year with our courtesy visit to Her Excellency President Mama Samia Suluhu Hassan. So the exhibition is very successful, and this exhibition is organized by Pwani Region Regional Commissioner Honorable Kunege has been very supportive, and we are so thankful to the government of Tanzania. We are so thankful to Pwani Region. We believe that Sinotan Industrial Park will be a successful story under leadership of Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan.